Mada na katika kujifunza. Lakini ni vyema tukasema kuwa mafunzo haya, ndugu mgeni rasmi, yametuwezesha kupata maarifa makubwa sana, ujuzi na uzoefu muhimu katika uongozi na usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa majukumu yaliyo mbele yetu, usimamizi wa utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ya serikali ili kuendeleza gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na jamii yetu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo tuliyoyapata yamekuwa chachu ya kufungua akili zetu, kutujengea uwezo na kutupa confidence kwamba wanawake tunaweza kufikia malengo yaliyowekwa mbele yetu na serikali na taasisi na viongozi wetu kazini kama ilivyopangwa. Ni sisi wenyewe kukubali, kujiendeleza na kujiamini. Ndugu mgeni rasmi, aidha mafunzo hayo yamekuwa chachu kubwa katika kujitambua. Ndugu mgeni rasmi, tunakubaliana kwamba uongozi ni wajibu na fursa ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Tumejifunza mbinu mpya kabisa, mikakati na taratibu za uongozi wenye msingi wa ushirikiano na usawa. Tunatambua umuhimu wa uongozi na usimamizi katika maendeleo ya jamii yetu na taifa kwa ujumla. Tumekubaliana katika kujifunza kwamba kama wanawake tunajitoa kwa dhati kutumia ujuzi tulioupata katika kozi hii na maarifa tuliyoyapata katika mafunzo haya ili tuweze kuwa mfano bora wa kuongoza kwa busara, uadilifu na ufanisi katika nafasi zetu za uongozi. Vile vile ninawaomba wahitimu wenzangu kuendelea kushirikiana na kushikamana katika kusukuma mbele ajenda ya usawa wa jinsia na maendeleo ya wanawake katika jamii. Tushirikiane katika kuleta mabadiliko chanya na kufanya tofauti kwenye maisha yetu na ya wengine. Ndugu mgeni rasmi, kama kiongozi wa wahitimu, napenda kuwatia moyo wa kujitoa kwa dhati katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ya uongozi kwa ufanisi, uadilifu na unyenyekevu tunapokuwa ndani na nje ya maeneo yetu ya kazi, kwa sababu sisi tunasomwa kama kitabu. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wote tumechukua jukumu hili kwa uzito mkubwa sana kufuatia masuala tuliyofundishwa, hususan umuhimu wa mwanamke katika jamii na namna anavyoweza kuchangia kuleta mabadiliko yatakayofanikisha maendeleo kwa wanawake. Ndugu mgeni rasmi, aidha ninatoa wito kwa wahitimu wenzangu kuendelea kusimama kwa pamoja na kushirikiana kwa karibu kujenga mtandao imara wa uongozi kwa kubadilishana uzoefu wetu kama wanawake kwa nia ya kufanya kazi kwa bidii sana, umahiri na kujitoa na kuleta mabadiliko yanayotakiwa kwa jamii, ikiwa ni pamoja na kulinda maadili ya Kitanzania. Ndugu mgeni rasmi, ninapenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wetu aliyejitolea kwa moyo na wa kipekee katika kufanikisha mafunzo haya. Tumepokea changamoto za kuleta mabadiliko kwa kifua mbele na tuko tayari kufanya kazi kwa bidii na kujitoa kwa dhati katika maeneo yetu ya uongozi. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa mafunzo haya katika chuo hiki ni sehemu kubwa ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika majukwaa mengi ya wanawake amekuwa akisema anatamani sana wanawake washike nafasi kubwa, lakini hawatashika nafasi hizo kubwa kwa kupewa, kwa sababu ni wanawake, bali kwa kuonyesha uwezo wao wa uongozi, kujituma na kiutendaji. Na hivyo amekuwa akihimiza wanawake kufanya mafunzo mbalimbali. Na sisi kama unavyotuona hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tunajifunza kwa bidii na tunajitoa kwa bidii ili tuweze kuchangia gurudumu la maendeleo ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukiona mfano mkubwa na mzuri.
Mafunzo haya yalikuwa yanalenga sehemu mbalimbali. Sehemu hizo ni uzalendo, maslahi ya taifa, usalama, historia kuhusu harakati za ukombozi, kuongeza uwezo wa kufikiri kimkakati, Na misingi ya uongozi, kuongeza ujuzi wa viongozi binafsi, watu na taasisi, kuboresha uwezo wa kubadili mawazo kama hapa wenyewe mlivyowasikia wengi walivyosema, kukuza utamaduni wa taasisi ambayo ni jumuishi na wenye uhalisia, kuongeza uwezo wa kutafuta vyanzo vya rasilimali fedha na kusimamia miradi kikamilifu na kwa faida, kuongeza ujuzi wa kutumia mawasiliano katika kuhamasisha mabadiliko katika eneo au taasisi, kuongeza ujuzi wa kujenga na kuongoza taasisi kimkakati, kutatua migogoro, masuala ya itifaki, kufanya maamuzi bora na kujiandaa kuchukua nafasi za juu katika nchi yetu, mfano bodi mbalimbali. Nini matarajio ya shule kuhusu mafunzo? Ndugu mgeni rasmi, baada ya mafunzo haya ya siku 6, ni imani ya shule yetu kuwa yataongeza ari na chachu ya kuleta mafanikio, tija na ufanisi kwa washiriki wenyewe binafsi, taasisi zao na jamii kwa ujumla. Ni matarajio ya shule kuona wanawake hawa wakiwa mabalozi wazuri wa yale waliojifunza, pia wakiongezeka katika nyanja za siasa, kuongezeka kwenye kuanzisha au kuongoza taasisi mbalimbali kwa tija na mafanikio makubwa.
Lakini pia kama viongozi tunahitaji sauti zenu na dunia, kama ambavyo dunia inahitaji mawazo yenu na nguvu zenu na maono yenu. Na katika kila hatua mtakayopiga mkumbuke kuwa hamko peke yenu. Kuna wanawake wengine nyuma yenu ambao wanawategemea na kuna wengine ambao wanafuata nyayo zenu, kwamba ninyi ni role models. Nipende kumalizia kusema kwamba tunawapongeza sana kwa sababu ninyi ni ishara ya mabadiliko tunayotaka kuyaona. Kwa hiyo mkiendelee kuwa mashujaa katika kila mnachokifanya, mkiendelee kuwa vyanzo vya matumaini kwa wengine, na zaidi ya yote endeleeni kuamini katika uwezo wenu. Tunawasubiri kuona mafanikio yenu zaidi huko mbeleni, na mkiendelee kuwa wema, wenye unyenyekevu, majasiri na wenye maono.
Wanawake tunaweza, sio tunawezeshwa. Hili jambo nimejifunza, lakini vile vile nimejifunza kutofautisha mimi na taasisi, na pale tunapoitwa ni namna gani tunatakiwa tuiwasilishe taasisi yetu katika mavazi, katika matendo, katika maneno. Na vile vile tumejifunza hata jinsi ya kuendesha na kuratibu shughuli nzima za kiuongozi katika nafasi zetu kuelekea nafasi za juu.
Lakini vile vile kwa kupata ile self awareness nitaweza kufanya communication nzuri nikiwa mahali pangu pa kazi, niwe na open communication na wale ambao nawaongoza chini yangu, lakini vile vile to build a team ambayo tutakwenda wote kwenye lengo moja kama mimi muongoza dira. Kwa hiyo kwa hayo yote naamini migogoro kazini nitayaepuka au nitaweza kuyahandle vizuri ili kuweza kutimiza malengo ya taasisi yangu.
Kiongozi unatakiwa kuwa tayari wakati wowote, kwa sababu mahali popote ulipo unaiwakilisha taasisi yako, uwe ndani ya ofisi au nje ya ofisi. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya inayozungumzwa ni taasisi yako. Lakini pia kingine ambacho tumejifunza pamoja na mengine mengi ni kwamba kiongozi unatakiwa kutengeneza timu ya ushindi siku zote. Kiongozi hutakiwi kufikiria kushindwa badala ya kufikiria kushinda mahali popote ambapo unakuwa.